Yes, bana, nikitazama mchezo wa jana ambao umeweza kuchezwa kati ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Of course ulikuwa mchezo mzuri na ulikuwa ni mchezo ambao kila mmoja alitaraji kuona ushindani ambao ulikuwepo. Sasa kubwa zaidi ambalo limekuwa likichukua nafasi kubwa kwa mashabiki wengi wa soka ni kuhusiana na penalty ambayo ilitokea, Bernard Morrison ambaye alisababisha kuchezewa faulu katika eneo la hatari. Kwangu mimi ilikuwa ni faulu, ni penalty dhahiri, ilikuwa ni kadi nyekundu dhahiri. Kwanza ni msifu mwamuzi ambaye jana alifanya maamuzi yale, na ndivyo ambavyo tunataka twende katika wakati huu hapa. Unajua tunashindwa kuelewa kitu kimoja katika issue nzima ya uamuzi, sio mpaka mtu afanyiwe kosa kabisa, sio mpaka mtu aumie, atoke damu, labda aende nje, hapana. Kuna wakati mwingine tunaangalia dhamira yako ni nini. Labda naweza nikakupa mfano, mfano wewe ambaye sasa hivi mtazamaji unatazama. Unaweza uko umelala ndani, unatoka nje unamkuta mtu amechana, amevunja dirisha au amechana dirisha lako, lakini of course inawezekana huyo mtu hajafanikiwa kuchukua kile ambacho anafanyaje anakitaka. Lakini wewe utapomshika, it means utamfikiria mtu ni nani? Ni mwizi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo dhamira ya beki wa Polisi Tanzania ilikuwepo pale katika eneo la hatari kwa Bernard Morrison, ilikuwa ni akiashiria kwamba alikuwa na dhamira ambayo si nzuri. Imagine kama kiatu kile kingemkuta Bernard Morrison katika uso wake, ingekuwa katika hali gani? Kwa hiyo kuna muda lazima tukuhukumu kutokana na jinsi ambavyo ulidhamiria kufanya kitu kwa muda ambao ulitaka kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni clear penalty na sikuwa na shida yoyote. Kwa hiyo kikubwa tu tunawapongeza klabu ya Simba, lakini Polisi Tanzania ambao pia wanaongoza msimamo huu wakiwa wamefanya vizuri kweli kweli kunako msimu huu toka umeanza, wakishinda michezo mingi, lakini pia wao wanaongoza, lakini pia wao wana mfungaji bora ama wana mfungaji ambaye mpaka hivi sasa anaongoza katika NBC Premier League. Kwa hiyo kwao ni kitu kizuri. Yote na yote, ligi ya msimu huu imekuwa ni ligi ngumu sana. Ni ligi ambayo kila mmoja anataraji kufanya kile ambacho anakifanya. Nguvu imekuwa ni kubwa sana, kila mmoja anapambania, kizingatia pesa ambayo imewekwa na mdhamini wa ligi, amini mdhamini wa ligi, lakini wadhamini wa haki za matangazo ya television. Kila mmoja ameweka mzigo mkubwa. Nani ambaye anataraji kushuka? Pesa ni nzuri, lakini mimi naona kabisa Simba kwa jinsi ambavyo wamecheza hata siku ya jana bado hawajana muunganiko mzuri. Huenda labda bado ule uchanga wa wachezaji ambao wako nao, watu kama kina Pepe Sakho, watu kama kina Peter Banda, kina Duncan Nyon ambao wameonekana ni maingizo mapya, lakini wamekuwa na uchanga. Kwa hiyo huenda kwa siku za karibuni Simba atakuwa na partnership kubwa. Uondokaji wa wachezaji kadhaa ambao wameondoka Simba, mtu kama amini wakina Luis Miquissone na wengineo, wakina Clatous Chota Chama, yalikuwa ni maondoko ambayo Simba walikuwa wanahitaji kwa muda mkubwa sana, ama walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu kuendelea kubaki nao, na ndio hiyo imesababisha Simba sasa hivi inayumba, imeonekana haifanyi vizuri. Kunako klabu bingwa barani Afrika imetolewa, hivi sasa wanaenda kushirikisha, na hata ambavyo wanacheza bado hawana muunganiko mkubwa. Lakini kwa mechi ya jana of course wameonyesha kitu na kitu, lakini bado ni Simba ambayo bado inahitaji uvumilivu mkubwa. Mashabiki fans lazima wawe wavumilivu. Kwa hiyo kwa viongozi wa Simba nadhani kwa matokeo ya jana, kwangu mimi, kwa Simba ilikuwa matokeo ni muhimu kuliko ni performance ambayo alitaka kucheza. Kama jana Simba angekosa matokeo, kungekuwa na athari kubwa sana kunako klabu. Kama ambavyo nasikia sasa hivi kuna moto unafuka bado haujawaka vizuri. Maybe jana Simba angeweza kupoteza, ingekuwa katika hali gani? Kwa hiyo hongera kwao, ni kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya. Mimi nawapongeza sana klabu ya Simba kwa kile ambacho wamefanya jana. Nampongeza mwamuzi, napongeza Polisi Tanzania, amecheza vizuri. Kwa yote kwa yote, hii ndo NBC.